Mwanamuziki Charles Njagua Kanyi ambaye anafahamika kama Jaguar ametishia kujiuzulu kwenye bodi ya halmashauri ya kupambana na vileo na mihadarati NACADA iwapo mvutano unaoendelea hautakoma. Mwanamuziki huyo aliyechaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta miezi miwili iliyopita kuwa mwanachama wa bodi ya NACADA amedokeza kuwa ufisadi umekithiri katika bodi hiyo. Halmashauri hiyo imehusishwa katika mvutano kati ya mwenyekiti John Mututho na kundi la wanachama wa bodi. Sasa Jaguar anataka uchunguzi kufanywa katika wiki 2 au ajiuzulu.
We have been singing that thing about rehabilitation kwa board, and we said from we dispersed 99 million shillings, and we said instead of giving the money to the counties, kwa sababu hata the counties have pesa yenye wanaokota kwa liquor, they are supposed to do something to the youths wenye wanakunywa na wale watu wako affected, but they decided to give the money to the counties. Na sisi tulikuwa tunasema we build our own rehabilitation center. About me stepping down, mimi naona kwa sababu ya jina yangu, kwa sababu najua mimi ni msanii na watu wananiheshimu huko nje. Sisemi ati na step down mtu mwingine step aside, lakini naona hakuna mafanikio nitaleta. Kwa hivyo mimi kwangu it's better nifungue NGO nisaidie vijana nayo kuliko kukaa mahali watu wanaweka pesa kwa mfuko, kwa sababu mimi si maskini na siwezi appointiwa na president nikuje. I can help the president in other avenues. That's what I want to say.